There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yesu Kristo akuita kuokoe, uachane na dhambi ya kuokoe. Alikufa kwa sababu ya dhambi zako. Alikufa kwa sababu ya dhambi zako ni wega. Zudu. Hata waganga Bwana Yesu hawaita na Bravo, muachane na iyo uganga. Alikufa kwa sababu ya dhambi zenu. Alikufa kwa sababu ya dhambi zenu ni wega. Zudu. Hey, hey. My people, my good people, mumeshindaje? Mimi niko salama, ninashukuru Mungu maana amenilinda. Lakini Charles, hey. Wale watu ambao nilikuwa ninawaambia, mimi vile ninaona Charles amegeuka, ameacha ile uovu yote ambayo alikuwa anafanya. Sasa hivi Charles ni kiumbe kipya. Wengine wakasema oh, Amanya, oh, sijui nini. Na mimi nikawaambia vizuri, it's okay. Wacha tu Charles asema amegeuka vile amesema, hatuna shida na yeye. Wacha akuja ajielezee. From there, si eti tunamuaccept na tumkubali 100%. Sasa hapa hii kutandikwa yote Charles anatandikwa inaweza ikakuonyesha kweli, ukajua Charles alikuwa ametoka kwa Bravo. Charles alikuwa ameamua kazi yake amemaliza, ameondoka kwa Bravo. Manake unajua tulikuwa tunaangalia tunasema labda ni deal wamepanga akuje kwa Senior Dave aseme amegeuka, yeye ni mtu mzuri. Akishaweka Senior Dave kwa box amwambie sijui tuende Zanzibar, wakiwa wanaenda ampeane kwenda kwa Bravo. That is how many people argued. But mimi nikawaambia huyu jamaa vile anaonekana ni mkweli kile chenye anachozungumza, na mambo mengine ambayo yali happen, yani yalifanyika tu for some reasons, mengine yakamkuta tu hangeweza kucontrol, but yakaweza kufanyika. Manake if you remember, ile immediately Charles alikuwa ameenda kujiunga na magaidi, mimi niliwaambia Charles is in a mission. If you remember well, kama ulikuwa hapa kwa hii channel ya Amanya Media since that time, I think it's almost a year inaenda kuisha ama several months. I told you Charles is in a mission. Na kiukweli mmekuja kuona Charles was in a mission. Sasa hivi mimi namuonea huruma Charles. Maanake Charles anapiwa kama gunia ya mahindi. Kisha na maana amembetray Bravo. Sasa mimi nashangaa huyu Bravo yeye ni nini ambacho amekaa amesinya, anataka kukaa yeye peke yake ndiye anatawala. Why? And by the way, nikwambie ukweli, Bravo is nothing. Bravo is nothing. Ni kwa sababu maybe those people wako hapo wawili, kuna Bravo na kuna huyo jamaa mwingine, ndio sasa wanaweza wakashikilia Bravo Charles wakamtandika, ama wakachukua uchawi wakawa wamemwekea, ndio Charles akawa amefifia, nguvu imeisha. But kivyangu mimi I believe on Charles and I know mkono hivi Charles yuko sawa mbali sana kumshinda Bravo. Na kile kitu ambacho mimi nakiomba, I'm praying that wachigambe tu waone ni kama wamemshinda Charles, lakini Charles akiwageukia Awanyang'anye hiyo kisu wameweka kwa mfuko, awatengeneze kama sukuma. That is what I'm praying for. Manake akiisha Bravo, itakuwa ni njia mzuri sana ya kuendelea na mambo mengine. But if Charles is here, yani Bravo is here, na anaendelea kutawala na anaendelea kufanya hayo yote anayoendelea kuyafanya, my friends, we have a long way to go. We have a long way to go. Hayo nilishasema nikamaliza, sitaki kurudia. Kile kitu ambacho nataka hapa sasa tuangalie, ndio narudi kwa topic ya sasa hivi. Tuangalie safari ya Zanzibar. Na penye nilikuwa nimewaambia mimi, I had a belief that Charles is going to help us. Charles is going to stand with the team Senior Dave mpaka wafike Zanzibar, safari iendelee salama na mission iishe, warudi wakiwa wako sawa. I believe on that. That is why mimi ninawaambia kwa maombi yangu na makusudio yangu ni Charles adefeat Bravo, amtandike, amuonyeshe war fire. Nikiona hayo yote, I will be very happy. Nitafurahia, nitafurahia because mimi ninaona ni vigumu sana kumsaidia DCI Fred. Ni lazima dawa ipatikane kutoka kwa hawa wachawi. Ndio basi akasema the only way you can do away with all these things, Zanzibar, the only way and the lasting solution. Sio ile kitu yenye unaweza ukasema tumefanya, lakini ikafikia mahali tu ikakwama hapo, tena baadaye shida ikarudi. Tumekaa muda mrefu sana tunajua studio ya Senior Dave ni uwanja wa vita. Yaani kila kitu kikitaka kufanyika tu, kila kitu mbaya ni hapo. Mpaka nikakaa hivi nikasema hii studio iko na mikosi. Hakuchai kuwa na raha na amani ndani ya hii studio. Mpaka nikaona wengine wakiambia akina Taikuni na Elvis, wacha kulala ndani ya studio. Manake hiyo studio imewatandika, imewaletea shida, Elvis kamefinywa mpaka unakaa hivi unajiuliza, katakuja kukaa kama mtu kazima, kakuna familia, katakuwa aje na hiyo kufinywa kuwote. Lakini tunamuombea Mungu. That is why there is a time mimi niliambia Senior Dave, it's better for you to relocate from that house uende into a different house, because utakuongelewa misumari hapo, na hata hivyo hatoki. Sijui kama yeye pia karogwa, kaambiwa usitoke hapa. Unaweza ukapata mtu ako na nia, anataka kufanya jambo fulani, lakini hilo jambo hafanyi. Hata yeye anaona hapa kweli nimeumia, mbona vitu haviwi, lakini bado haendi. Yuko hapo hapo pa kuumia, na asongi mbele, asongi upande, haendi popote. Kila siku ni kuumia, kila siku ni kulia shida. Na hiyo shida zitaisha lini? Zitakuja kuisha lini? Na haendi popote, yuko hapo hapo. Sometimes to relocate, to change the environment, inaweza ikawa jambo la heri, lakini yeye achange, is comfortable with those problems. That is why mimi nasema maybe si kupenda kwake, ni kurogwa tu. Si mnaona penye Elvis kamekuwa hapo, hakutaka sana kumbetray Charles, lakini alikuta amezungumza mpaka anaulizwa, wewe kwani umekula nini? Yuko tu.
It's just there. My good people, let's pray for this team Senior Dave. Manake if all goes like this, there is fire that is coming, and I will tell you where will that fire come from. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema. Let's continue to pray for the whole team. Mungu awabariki.